Tumaini ndugu yangu unaendelea vizuri. Mungu anakutunza na kusaidia. Napenda kufundisha kuhusu sifa kadhaa za kiongozi bora. Sifa kadhaa za kiongozi bora. Sifa ya kwanza ya kiongozi bora ni mtu ambaye anawajibu watu majibu mazuri. Pale watu wanapomuuliza kuhusu mambo mbalimbali, kiongozi ana majibu mazuri. Sasa kama kuna mtu ni kiongozi lakini anapotokea mambo fulani akiulizwa anakuwa na majibu ambayo sio mazuri, ni kweli huyo mtu ni kiongozi, lakini sio kiongozi bora. Kiongozi bora ni mtu ambaye anawajibu watu majibu mazuri, mtu ambaye ana maneno ambayo yanagusa mioyo ya watu, maneno ambayo yanawapendeza watu, maneno ambayo watu wakiyasikia wanapata matumaini. Huyo ndiyo kiongozi bora. Sifa ya pili ya kiongozi bora ni mtu ambaye yuko karibu na watu wake. Kwa mfano, Mungu anasema hivi, mimi si Mungu aliye mbali, mimi ni Mungu ambaye niko karibu. Na mahali pengine anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, muiteni maadamu yu karibu. Kiongozi mzuri, kiongozi bora lazima awe karibu na watu wake. Huwezi kuwa kiongozi mzuri kama uko mbali na watu wako, kwa sababu ukiwa mbali na watu wako huwezi kujua nini ambacho kinawasibu watu wako. Huwezi kujua nini kinaendelea kwa watu ambao unawaongoza, lakini ukiwa karibu nao unaweza kujua nini ambacho kinaendelea kwenye maisha yao au kwenye jamii. Kwa hiyo kiongozi bora ni mtu ambaye yuko karibu kabisa na watu ambao anawaongoza. Huyo ndio kiongozi bora. Sifa ya tatu ya kiongozi bora ni mtu ambaye anafanya mambo sio kwa ajili ya maslahi yake, bali ni kwa ajili ya watu wengine, kwa ajili ya watu ambao anawaongoza. Sasa kama kuna mtu ambaye anapambania maslahi yake na anajiita ni kiongozi, huyo sio kiongozi bora. Huyo ni kiongozi tu, lakini sio kiongozi bora. Kiongozi bora ni mtu ambaye anapambania maslahi ya watu wake, anapambania mambo ambayo yanawasibu watu wake, anakabili shida za watu wake. Huyo ndiyo kiongozi bora. Lakini kiongozi ambaye hajihusishi na matatizo na changamoto na shida za watu ambao anawaongoza, huyo sio kiongozi bora. Huyo sio kiongozi bora. Kiongozi bora ni mtu ambaye anajihusisha, anashiriki katika mambo yanayowasibu watu ambao anawaongoza. Ukisoma kwenye Biblia utaona neno la Mungu linasema kwamba watu walimkimbilia Daudi, watu waliokuwa na shida za aina mbalimbali wakamkimbilia Daudi, na Daudi akawa jemadari wao. Maana yake ni kwamba wale waliokuwa na shida, waliokuwa na changamoto za hapa na pale, walimkimbilia Daudi wakijua kwa Daudi tutapata tumaini, kwa Daudi kuna jambo ambalo tutapata la kutusaidia. Na Biblia inasema Daudi akawa jemadari wao. Maana yake Daudi alikuwa anajihusisha na zile changamoto ambazo watu wanakutana nazo. Kwa kiongozi mzuri ni mtu ambaye anashiriki kukabiliana na matatizo ya watu wake, matatizo ya watu ambao anawaongoza. Na niwaambie hivi viongozi, huwezi kujitenga na matatizo ya watu wako. Huwezi kujitenga na matatizo ya watu ambao unawaongoza kama unataka kuwa kiongozi bora. Na ndio maana ukisoma kwenye neno la Mungu utaona kila mara wana wa Israeli walipokumbana na changamoto za hapa na pale, wamefika mahali hakuna maji, wamefika mahali wamekutana bahari ya Shamu, mtu wa kwanza kumnung'unikia alikuwa ni Musa, kwa sababu yeye ndiye kiongozi wao. Maana yake ni kwamba unapokuwa kiongozi, jambo mojawapo ambalo utakabiliana nalo ni matatizo ya watu wako, changamoto za watu wako. Kwa hiyo ili uwe kiongozi bora, lazima ujihusishe, ushiriki katika changamoto na matatizo ya watu wako ambayo wanayapitia. Nimezungumza hayo machache kwa habari ya sifa ya kiongozi bora, japo zipo sifa nyingi, Lakini nimekutazamisha hizo sifa chache. Natumaini ndugu zangu mmenielewa vizuri.